Shukrani. Napenda kumshukuru sana Mama Samia kwa kazi nzuri anayoifanya katika maeneo yetu, hasa mji mdogo wa mamlaka hapa Mbalizi. Ametoa fedha nyingi kwa ajili ya kituo chetu, sana sana kwa ajili ya si wazazi. Nimesikia mnaongea huko mbele kwamba tutatibiwa bure, operation bure, hivyo tunashukuru sana sana sana. Tunaomba salamu hizi mkuu wa mkoa utufikishie, mkuu wa wilaya kwa mkuu wa wilaya utufikishie kwa mkuu wa mkoa, kama hivyo alivyosema kwamba sisi tutatibiwa bure, nasi tunalipokea kama wananchi. Tunashukuru sana kwa huduma hii, asante sana.
4 ambao utaanzia Nsalaga mpaka airport na kuendelea mpaka Tunduma. Mradi huu unapita maeneo yetu na tunaamini unakwenda kutatua kabisa changamoto iliyo kwenye barabara yetu finyu, ambapo tunaona ajali mara kwa mara Mlima Mbalizi, tunaona bajaji na daladala wanavyokoruzana kila siku. Hivyo tunaamini mradi huu unakwenda kutatua changamoto hii na inabaki kuwa historia. Uongo kweli? Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na niwaombe wanambalizi, wapeni ushirikiano wakandarasi wanaojenga mradi ule, ulindeni mradi ule, kama tusipate changamoto za wizi wa mali au uharibifu wakati zoezi hili linaendelea, ili mradi huu umalizike kwa wakati. Tuko pamoja na Utengule? Josephine aliuliza habari ya maji. Mwenyekiti ameshaeleza, mwenyekiti wa halmashauri, habari ya maji na mradi wa zaidi ya bilioni 4.5 ulioko katika kata hii, eneo la jirani na hapa. Lakini la pili niongezee, Mheshimiwa Rais ametupa sisi wakazi wa wilaya hii na wilaya za jirani mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 110 ambao unatoa maji mto Kiwira, yatakuja Mbeya jiji na mengine yatakuja kumaliza tatizo la maji eneo la Mbalizi kwa maana ya Mbeya DC. Hivyo wakandarasi wameshafika Mbeya tayari, wameweka kempi yao forest pale na wameshaanza ujenzi, na mradi huu ni wa miaka 2. Hivyo baada ya muda si mrefu tatizo la maji eneo hili na wilaya ya Mbeya DC pamoja na Mbeya jiji linabaki kuwa historia. Tunachoomba tu wanaotekeleza mradi ule wapeni ushirikiano. Takapowaona wapeni ushirikiano, lindeni miundombinu ili lengo tarajiwa la kuwaletea maji maeneo mengi ya Mbalizi ikiwemo mamlaka ya mji mdogo na huku Utengule nalo lifikiwe kwa wakati. La pili ni usafi wa mazingira. Usafi na mazingira. Toka nimefika Mbeya, katika kitu na wasifu wana Mbeya ni watu wanaojipenda, ni wasafi na wanaojijali. Na hata toka tumekuja hapa, tumepita barabarani, hali ni ya kuridhisha. Niwaombe tu muendelee na mjikite kwenye kupanda miti. Wakati halmashauri inahangaika na uzoaji taka, ninyi jikiteni kwenye kupanda miti. Tutunze hali ya hewa hii tulionayo. Ni mikoa michache sana yenye hali ya hewa hii, na huku tunakoelekea tutakuja kugeuza hii miti kuwa biashara ya hewa ya ukaa, ambayo zipo halmashauri zinapata fedha nyingi na zinaleta kwenye miradi ambayo inaendelea kutatua changamoto zinazowakumba wananchi wa eneo husika. Jambo la tatu ni swala la unyanyasaji wa kijinsia. Mbalizi kati ya eneo ambalo liko ndani ya wilaya ya Mbeya na lenyewe halijajitenga na madhila hii. Lakini narudia tena, unyanyasaji wa kijinsia haufanyiki barabarani. Uongo kweli? Unafanyika wapi? Majumbani mwetu. Kwa hiyo niwaombe kwa kauli hii, twende tukasimamie masuala haya kwenye familia zetu, twende tukafichue pale tunapoona yanatokea kwa jirani au kwenye familia husika. Juma Zuberi Omera, yeye ameniambia ukifika Utengule wasalimie na waombe kituo hichi kinachojengwa vitu vinawekwa hapa, anaomba mpaka kikamilike tusisikie habari ya wizi, tusikie kwamba wananchi wa kata zile wameungana, wanalinda kituo kile, wanalinda mali ile ili ikamilike kwa ajili ya wao wenyewe. Na mwisho amesema anawapenda sana wana Utengule. Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili Mheshimiwa Oran Manase Njeza, yeye mnafahamu yuko kwenye vikao vya budget Bunge linaendelea na amenisihi kwamba anaendelea kutekeleza mengi katika jimbo hili pamoja na eneo hili la Utengule. Ameomba niwafikishie salamu kwamba yupo bungeni anawapambania. Kaeni kwa matumaini kwamba atakaporudi atafanya ziara na kuelezea yale mema aliyokuja nayo.